Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo. Maelezo. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe wakati akichangia hoja ya Waziri wa Fedha kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25 bungeni alisema uongo mara 18 kama ilivyoainishwa katika maelezo na ushahidi na vielelezo ambavyo vipo. Maelezo hayo yanaweza pia yakawa rifadi katika Hansard ya bunge ya siku hiyo. Jambo la kwanza, maelezo ya waziri kwamba mwaka jana 2022 2023 nchi hii ilikuwa na gap sugar ya tani 60,000, walimpa Kagera Sugar, walimpa Mtibwa, walimpa Bagamoyo, walimpa TBC, hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Hii siyo kweli, ni uongo. Na maelezo na uthibitisho wa uongo wa waziri huko katika maeneo yafuatayo. La kwanza, gap sugar iliyoidhinishwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ni tani 30,000 na sio tani 60,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Nimeweka pale rejea barua ya bodi ya sukari ya tarehe ya bodi ya sukari Tanzania yenye kumbu namba reference number SBT stroke DGO stroke 26 mpaka 38 ya tarehe 29 Machi 2028 iliyoandikwa na mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Bengesi kwenda kwa katibu mtendaji wa TCS SADC, ambayo kiambatisho kinathibitisha wazi kwamba gap sugar ni tani 30 na tani 30,000 na sio tani 60,000 kama alivyoliambia Mheshimiwa Bashe bunge. Tulikuwa na gap sugar katika mwaka wa 2022 2022 2023 ya gap sugar yetu ilikuwa ni tani 30,000, tani 30,000 na sio tani 60,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Lakini la pili, viwanda vya uzalishaji wa sukari nchini, anasema kwamba wanunuzi hao hawakuleta hata tani moja. Pamoja na kuwapa vibali katika mwaka huo, lakini hawakuleta hata tani moja. Sasa viwanda vya uzalishaji wa sukari nchini pamoja na wafanyabiashara waliingiza tani 6,801, na hivyo si kweli kwamba hakuna kilo hata moja iliyoingizwa mwaka 2023, mwaka 2022, mwaka 2023 kama alivyosema waziri wa kilimo. Rejea ripoti ya CAG mashirika ya umma ambayo mwaka wa 2023 2023 katika ukurasa wa 78 CAG ameeleza ni tani kiasi gani ziliingizwa nchini. Kwa hiyo sio kweli kwamba haikuingizwa hata tani moja kama waziri alivyolihadaa na kulidanganya bunge. Lakini tatu, wenye viwanda walipewa vibali vya kuagiza tani 2,500 kwa kila mmoja, ambapo ni sawa na tani 12,500, ambapo vibali vyake vilitoka tarehe 3 Mei mwaka 2023 na kuishia tarehe 30 Juni 2030. Hivyo ni kibali kilikuwa cha mwezi mmoja tu na kitu. Kwa hiyo pamoja na kuwalaumu waagizaji wa sukari ndani kwamba eti hawakuleta sukari, lakini ukweli ni kwamba vile vibali vilitoka Mei na viwanda vyetu Juni huwa vinaanza uzalishaji. Kwa hiyo wasingeweza kuagiza sukari nje ya nchi kuiingiza ndani wakati tayari viwanda vyao vimeshaanza uzalishaji. Kwa hiyo kusema kwamba hawakuingiza sukari ni uongo, kwa sababu kwanza vibali uliwacheleweshea, unawaletea Juni, Mei, waje wauze lini wakati viwanda vyao tayari vilikuwa vimeshakaribia kuanza uzalishaji. Kwa hiyo hivyo sio kweli kwamba unaposema wenye viwanda walipewa tani 60,000 wakashindwa kuingiza sukari, ilikuwa ni uongo. Na bahati nzuri nimeattach vibali ambao vilitolewa na bodi ya pamba vinavyoonyesha hiyo tarehe ya Mei ambao waliwapa wafanyabiashara hao, na baadhi yao walileta kidogo, lakini wengine walishindwa kwa sababu ya yeye mwenyewe kuchelewa. Jambo la pili, maelezo ya namba Januari hakuna kilo moja iliyoingia na mwishoni mwa Januari waliingiza tani 250, wakati wakifahamu sugar na buffer stock ya mwaka wa nyuma ya uzalishaji hawakuingiza hata kilo moja. Kwa hiyo taifa lilikuwa halina sukari. Hayo ni maelezo ya waziri. Sasa nasema ni uongo kwa sababu gani? Uthibitisho na maelezo juu ya uongo aliyosema waziri. Moja, haiwezekani Disemba Januari kuingiza. Uliyeandaa bei elekezi ni wewe mwenyewe, ofisi yako, wizara yako, ukawawekea watu wa Kagera bei kubwa kwenye bei elekezi ya rejareja, halafu unatoka kwenye bunge unakuja kuwalalamikia wafanyabiashara kwamba wanauza kwa bei kubwa wakati bei elekezi umeiweka wewe. Kwa hiyo huo ni uongo na alikuwa analipotosha bunge. Namba inayofuata, maelezo ya waziri kwamba mfumo wote wa distribution ni cartel system.
Msambazaji mmoja tu yuko Mwanza anahudumia mikoa 11. Hayo ni maneno ya waziri. Maelezo na uthibitisho kwamba maneno hayo ya uongo ni kama ifuatavyo. Haya maelezo hayana ukweli wowote kwa kuwa uzalishaji na usambazaji wa sukari nchini hufanyika kwa misingi ya ushindani na kila kiwanda kinao wasambazaji wake, sio mmoja kama alivyodai waziri. Kagera Sugar ina wasambazaji 24 katika wilaya na mikoa mbalimbali nchini, na kiambatisho nimekiweka cha kuonyesha wazalishaji hao na majina yao kwenye taarifa hiyo ambayo nimeimpelekea Mheshimiwa Spika ili aweze akaone uongo wa huyo mbunge wake na uongo wa huyo waziri wake alivyokuwa akilidanganya bunge. Hata hivyo, kama kuna matatizo ya usambazaji, waziri alipaswa kukaa na wenye viwanda kuyatatua na sio kulalamika kwenye majukwaa yasiyohusika. Kwa mfano kulalamika usambazaji kama uendi sawa sawa, wewe ndio waziri mwenye dhamana, tumekupa ukasimamie, si unachukua hatua? Kama kuna tatizo la usambazaji, usambazaji haufanyiki, si unachukua hatua? Unaingia bungeni, unakuja kuliambia bunge kwamba kulikuwa na udhaifu kwenye usambazaji, nimeusimamia, nimeutatua, sio kuingia ndani ya bunge kulalamika. Maelezo ya waziri uongo mwingine. Maelezo ya waziri kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi italinda walaji, wakulima, viwanda na wafanyabiashara. Maelezo na uthibitisho ya uongo huo. Ni kweli kabisa, hilo ndio lengo la Chama cha Mapinduzi na imewekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Hata hivyo, matendo na kauli ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe haziendani na azma hiyo ya chama na serikali. Chama kiko vizuri, tuna sera ya CCM kwenye ilani ya uchaguzi iko sawa sawa, mpango wa maendeleo uko sawa sawa, kila kitu kiko sawa sawa, isipokuwa matendo yake anayoyafanya yeye mwenyewe binafsi na sio Chama cha Mapinduzi, ndio hayo yanayokinzana haya maneno. Alafu anayatumia maneno mazuri ya CCM, anatumia mipango mizuri ya CCM kulaba stamp mambo yake mabaya anayoyafanya. Maelezo ya waziri kwamba ni lazima inayofuata, maelezo ya waziri kwamba ni lazima serikali ifanye intervention, na sisi tumefanya intervention ya wao, tumewaambia njooni mezani tuongee, tukubaliane, tuheshimu taifa hili. Hayo ni maneno ya waziri akiwaambia wazalishaji wa sukari ndani ya nchi. Sasa kwa nini nasema hayo maneno nayo yalikuwa ni ya uongo? Moja, waziri hakusema ukweli, kwani hajawahi kuwaita wazalishaji wa sukari ili akae nao kujadili changamoto zinazowakabili. Badala yake ni wazalishaji wa sukari walimuomba kuonana na waziri kupitia barua yenye kumbu namba reference TSPA stroke SI -gen stroke 27 stroke 01 stroke 2024 ya tarehe 14 Februari 2024 iliyoandikwa na katibu mtendaji wa TSPA Deo Lyato kwenda kwa waziri wa kilimo. Kiambatisho nimekiweka. Kwa hiyo sio kweli kwamba anawatafuta, wao ndio wanamtafuta. La pili, kupitia bodi ya sukari, waziri wa kilimo aliwajibu wazalishaji wa sukari nchini kwamba atakutana nao pale tu wazalishaji wa sukari watakapokuwa wamekamilisha kutekeleza masharti waliopewa na wizara ya kujenga maghala kila mkoa na wasambazaji kuwatangaza hadharani na kampuni ya Kagera Sugar kumfuta uwakala ndugu VH Shaha. Rejea barua ya kumbu namba ya reference number SBT stroke DGO stroke 01 stroke 33-33 ya tarehe 20 Machi 2024 iliyoandikwa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari Profesa Bengesi kwenda kwa TSPA. Wazalishaji wanakuomba ukutane nao, wewe unasema nitakutana na nyinyi mpaka mkajenge maghala kila mkoa, nitakutana na nyinyi mpaka mfanye 1 2 3, bila kujua hata kwamba wakati wanaomba ukutane na wewe walikuwa na dharura kiasi gani, walikuwa na mambo gani ya dharura ambayo yalikuwa yanahitaji kutatuliwa wakati huo.